Jioni hii tena imekupendeza katika ratiba yako, imekupendeza katika kalenda yako, imekupendeza katika wasaa huu tena. Bwana, tuko hapa kwa ajili ya jina lako. Umesema wawili au watatu wakapatana nao wakakusanyika kwa ajili ya jina lako, wewe umesema utakuwa katikati yao, kama vile Shadraka, Meshaki na Abednego walivyokuamini na kukutumaini wewe, hata wakakataa kuabudu sanamu ya Nebukadreza, na ndipo walipotupwa katika tanuru la moto. Na walipotupwa wakawaona wamewatupa watatu, lakini wako wanne, na aliye mmoja wa nne alikuwa na sura ya mwana wa miungu. Sante Bwana, mwana wa Mungu, wewe uliyetukuka, uliyeinuliwa katika mataifa yote. Sante kwa sababu uko katikati yetu tena. Sante kwa sababu uko mahali hapa tena, upo kwa ajili ya kutuokoa, upo kwa ajili ya kutuwezesha, upo kwa ajili ya kutusaidia. Tunahitaji neno lako Bwana katika vinywa vyetu. Weka maneno yako Bwana kwenye vinywa vyetu, weka neno lako Bwana kwenye vinywa vyetu. Tuseme yaliyo kwako yatoka kwa kwako, tuseme yaliyo ya kwako e Bwana, tuseme yatokao kwako e Bwana. Achilia na Roho wako Mtakatifu ili aliyatamie lile neno ambalo Bwana unakwenda kuleta kwenye vinywa vya watu hawa katika jina la Yesu Kristo. Mungu akasema iwe nuru, ikawa nuru, na nuru akaiona ni njema, naye akaona inapendeza. Sante Bwana kwa sababu kuna mambo yanatokea tena, uponyaji unatokea tena, uzima unatokea tena, baraka itatokea tena, ushindi utatokea tena. Sante Bwana kwa ajili ya kundi hili, sante kwa ajili ya nafsi hizi, sante kwa ajili ya watu hawa waliojihudhurisha mbele zako e Bwana. Ninaomba uwatakase kwa ile kweli, neno lako ndiyo kweli. Ninaomba Bwana uwafanye kuwa watakatifu, ili kwamba ikupendeze tena Bwana kuweza kujibu yale wanayoyaomba katika jina la Yesu Kristo. Hebu sema amen. Pigie Bwana Yesu makofi. Naomba tukae, naomba tukae. Leo ni siku yetu ya nne katika maombi yetu ya kufunga, na Mungu amekuwa mwaminifu, Mungu amekuwa mwema. Tunalo somo letu linasema, tenga muda uongee naye. Tenga muda uongee naye. Tumekuja hapa ili tuwe na muda mzuri wa kuzungumza naye. Tumeacha kazi zetu, tumeacha ratiba zetu, tumekuja hapa ili tuzungumze naye. Na inawezekana ulikuwa na ratiba tu ambazo zilikuwa zingekufanya hata usije hapa, lakini ukaona vema na ukaona kwamba ni jambo la afya wewe kuweza kufika mahali hapa. Na mimi nimwombe Bwana akujibu sawasawa na haki yake. Jana tuliangalia kipengele katika somo letu, tenga muda wa kuongea naye, kwamba Mungu aweke neno lake kinywani mwako, na tukapiga hatua kadha wa kadha, tukafika mahali, lakini nikawa kuna kipande kimoja ambacho tulikuwa hatujakimaliza. Kwa hiyo nataka niingie sehemu ya nne sasa ya somo letu, tenga muda wa kuongea naye, kipengele kinachosema neno la wakati na kufaa. Tunaposema kwamba Mungu aweke neno kwenye vinywa vyetu, sio tu aweke neno lolote, sio tu akuwekee maneno yoyote, hapana, lakini aweke neno la wakati na la kufaa. Kwa hiyo unapokuwa unaomba, lazima maombi yako yaoanishe, unataka Mungu aweke neno la namna gani? Kwa sababu unaweza kuomba aweke neno asikujibu au akakuwekea, lakini kumbe sio neno ambalo ni la wakati na la kufaa. Liko neno la wakati na liko neno la kufaa. Hebu tuangalie kwenye kitabu cha Mithali, kitabu cha Mithali ile sura ya 15 mstari wa 23. Kitabu cha Mithali Ile sura ya 13, 15 na ule mstari wa 23. Biblia inasema hivi kwenye kitabu cha Mithali ile sura ya 15 mstari wa 23. Nianze mstari wa 22. Nianze ule mstari wa 22. Mithali sura ya 15 mstari wa 22 na mstari wa 23. Pasipo ushauri mipango huvunjika. Hebu sema, pasipo ushauri mipango huvunjika. Hebu sema, mipango huvunjika. Mipango ni nini? Mipango ni yale mambo ambayo unategemea yatendeke au uyafanye au watu wayafanye katika maisha yako. Hiyo inaitwa mipango, au kwa lugha ya Kimombo wanaita program. Maana yake kuna mipango ambayo mtu anayo, aidha mipango ya mwezi au mipango ya wiki au mipango ya mwaka au mipango ya miaka 5. Sasa Biblia inasema kwamba kuwa tuna mipango hakutoshi. Yaani kuwa tuna mipango hakutoshi. Na ndio maana huu ni ushahidi kwamba wewe unayo mipango, lakini haijatimia hata mmoja hiyo mipango ambayo unayo. Kwa nini haijatimia hiyo mipango? Na inawezekana kila ulipotaka kuikamilisha hiyo mipango ilikuwa inaharibika, au kuna jambo linatokea, au kuna kitu kinatokea kinavuruga mipango yako, kinavuruga hizo agenda zako. Sasa mhubiri Mithali, mtunga Mithali anasema pasipo ushauri mipango huvunjika. Kwa hiyo kwa nini mipango yako wewe haijatimia mpaka sasa hivi? Ni kwa sababu mipango yako imevunjika, na imevunjika kwa sababu ya kukosa ushauri. Haleluya! Bwana Yesu asifiwe. Kukosa ushauri. Ukisoma kwenye kitabu cha Isaya ile sura ya 9 kuanzia mstari wa 6. Isaya, nitarudi hapo kwenye kitabu cha Mithali, lakini hebu nikuonyeshe kwa nini naongelea kwa habari ya ushauri. Ushauri huwa ni wa muhimu sana, na mtu yeyote anayekataa ushauri siku zote huwa anaangukia pua, au huwa anaishia kuharibikiwa na vitu vile alivyoshika mkononi mwake. Hebu angalia kwenye kitabu cha Isaya ile sura ya 9 mstari kuanzia wa 6. Anasema maana kwa ajili yetu mtoto amezaliwa, tumepewa mtoto wa kiume, na uweza wa kifalme utakuwa begani mwake, naye ataitwa jina lake Mshauri wa Ajabu. Hebu sema mshauri wa ajabu. Hebu sema mshauri wa ajabu. Biblia inasema maana kwa ajili yetu mtoto amezaliwa, tumepewa mtoto wa kiume, tumepewa mtoto wa kiume. Kwenye Biblia ya Kiingereza haiongelei mtoto, inaongelea mwana. Mtoto, kuna tofauti ya mwana na mtoto. Kuna tofauti ya mwana na mtoto. Kwa hiyo kwenye Biblia ya Kiingereza utaona tafasiri yake, anasema tumepewa son. Son maana yake ni kijana, kijana ambaye amepevuka na ana utambuzi na kazi zake ziko thabiti. Kwa hiyo tumepewa mwana wa kiume, na huyu mwana wa kiume tuliopewa anasema na uweza wa ufalme, uweza wa kifalme utakuwa begani mwake. Maana yake kwenye mabega yake amezibeba serikali. Bwana Yesu asifiwe.
Ina maana kumbe ili serikali iweze kufanikiwa kwenye michakato yake, lazima iwe kwenye mabega ya huyu mwana tuliyepewa ambaye ni Yesu Kristo. Sasa ninapoongelea kwa habari ya Yesu Kristo, nataka usimuone Yesu kama binadamu hapa, nataka umuone Yesu kama neno. Bwana Yesu asifiwe. Nataka umuone Yesu kama neno. Hapo mwanzo palikuwa kuna neno, naye neno alikuwa kwa Mungu, naye neno alikuwa Mungu. Na vyote vilivyofanyika havisingeweza kufanyika pasipo yeye. Nani huyo? Neno. Ukisoma mstari wa 14 Yohana 1 anasema naye neno akavaa mwili akakaa kwetu, tukauona utukufu wake kama utukufu wa mwana pekee wa Mungu aliyejaa neema na kweli. Nikupeleke mbele kidogo, kitabu cha Ufunuo Yohana sura ya 19 mstari wa 13. Kisha nikamwona mtu aliyevikwa vazi lililochovywa katika damu, na jina lake aitwa Neno la Mungu. Ukisoma kuanzia pale juu utaona anaongelewa kwa habari ya Yesu Kristo ambaye alikuwa anatokea amepanda farasi mweupe na ana kundi la malaika anakwenda kwa ajili ya kufanya vita saa ile ya mwisho. Na unaona sasa kwamba kumbe neno la Mungu ndiyo Kristo, ndiye Yesu. Sasa ufalme au falme au kingdom au mamlaka zote ili ziweze kufanikiwa lazima ziwe juu ya mabega ya Yesu Kristo, kwa maana kwamba Yesu ndiyo msingi, Yesu ndiyo msingi. Na utaona falme zote duniani ambazo ziko na nguvu ziko juu ya misingi kadha wa kadha, misingi ya aina fulani fulani. Biashara yako ukiweka juu ya mabega ya Yesu Kristo lazima ifanikiwe, lazima iwe sawa. Kwa nini? Kwa sababu yeye ni msingi. Hebu sema amen. Sasa nirudie tena kusoma hilo andiko, Isaya sura ya 9 mstari wa 6. Maana kwa ajili yetu mtoto amezaliwa, tumepewa mtoto wa kiume, na uwezo wa kifalme utakuwa begani mwake, naye ataitwa jina lake Mshauri wa Ajabu, Mshauri wa Ajabu, Mungu mwenye nguvu, Baba wa milele, Mfalme wa amani. Mamlaka ya enzi yake yatakuzwa daima, maana yake yatakuwa hayana mwisho, na kutakuwa na amani isiyo na mwisho katika kiti cha enzi cha Daudi na ufalme wake, kuuthibitisha na kuutegemeza kwa hukumu na kwa haki. Hebu sema amen. Hebu sema amen. Sasa turudi kwenye Mithali. Sasa Mithali anasema hivi, kumbuka pointi yangu hapa, Mungu aweke kwenye kinywa chako neno la wakati na la kufaa. Sio tu ili mradi neno, lakini liwe neno la kufaa na la wakati. Sasa kwenye Mithali tumeona hivi kwamba kumbe pasipo mashauri au pasipo ushauri mipango huvunjika. Angalia kwenye maisha yako, mipango mingapi imevunjika? Ni mipango mingapi imevunjika? Ni mipango mingapi umepanga nayo haikutimia? Ni mipango mingapi ambayo umekusudia mwaka 2022 itokee kwako au itimie kwako na haikutimia? Sasa majibu yanasema kwamba pasipo ushauri mipango huvunjika, bali kwa wingi wa mashauri huthibitika. Kwa wingi wa mashauri huthibitika. Mstari wa 23, mtu hulifurahia jibu la kinywa chake, na neno linenwalo wakati wa kufaa ni jema kama nini. Neno linenwalo wakati wa kufaa ni jema kama nini. Tulichokosa sisi sio damu ya Yesu. Tulichokosa sisi sio nguvu ya jina la Yesu.
Tumekosa neno la wakati. Biblia inasema neno la wakati linalonenwa linafaa, ni jema kama nini? Linafaa, ni jema kama nini? Kwa nini? Kwa sababu limekuja kwa wakati. Mimi sasa hivi nasikia njaa. Ukieleza vitu ambavyo havihusiani na ninachosikia mimi, siwezi kukuelewa, na pia siwezi kuzingatia unachokisema kwa sababu nasikia njaa. Watakiwa kwanza uingie jikoni unipikie kwanza nile, alafu ndio tuzungumze. Kwa nini? Kwa sababu kwa wakati huo nina njaa, kuna kitu nakihitaji kwa wakati huo, kwa saa hiyo, kwa majira hayo, kuna kitu ambacho nakihitaji. Kwa hiyo neno ambalo tunamuomba Bwana aweke kwenye vinywa vyetu liwe neno la wakati na la kufaa, liwe neno la wakati na neno la kufaa. Hebu nikuonyeshe andiko jingine ambalo linazungumza habari hii. Mithali ile sura ya 25 mstari wa 11. Mithali 25 mstari wa 11. Kitabu cha Mithali ile sura ya 25 mstari wa 11. Anasema neno linenwalo wakati ufaao ni kama machungwa katika vyano vya fedha. Neno linenwalo wakati ufaao ni kama machungwa katika vyano vya fedha. Ni kama machungwa. Watu wote tunajua utamu wa machungwa, na hasa hasa machungwa yanayotoka Muheza, Tanga. Bwana Yesu asifiwe. Kuna machungwa ambayo yanatoka Muheza, Tanga, unapoyala unasikia unakula chungwa, hauli ndimu, hauli limao. Sasa hayo machungwa kwa nini yanakuwa matamu? Kwa sababu yamevunwa kwenye msimu, kwenye wakati husika. Lakini bado yako machungwa ambayo yanatoka Tanga vile vile, ambayo yenyewe yanavunwa mwezi wa sita katikati ya mwaka, huwa sio matamu sana kama ya mwezi wa 12. Ya mwezi wa 12 yanakuwa ni matamu sana. Kwa nini? Wakati unaofaa, wakati unaofaa. Kwa hiyo kumbe kuna vitu vinavyotokea kwenye wakati unaofaa vinaburudika. Kuna neno ukilipata kwa wakati unaofaa, kama umechoka unatiwa nguvu, kama umekata tamaa moyo wako unainuka upya tena, kama ulikuwa umepigwa na adui zako unagain nguvu tena, kwa sababu ni neno ambalo limekuja kwa wakati. Nasema 2023 hiyo wakati wako, na Mungu akuletee neno sahihi kwa jina la Yesu, kwa huo wakati, kwa habari ya familia, kwa huo wakati kwa habari ya kazi, kwa huo wakati kwa habari ya ndoa, kwa huo wakati kwa habari ya masomo, kwa huo wakati kwa habari ya maisha yako ujumla. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo kumbe yako maneno ambayo yanaponenwa kama sio wakati hayafanyi chochote. Haimaanishi kwamba sio maneno ya Mungu, ni ya Mungu, ila yamekuja kwa wakati usio sawa. Bwana Yesu asifiwe. Na shetani angependa useme neno la Mungu lakini sio kwa wakati, angependa hivyo. Na kitu ambacho kimeleta kufeli kwingi ni kufanya nje ya wakati. Chochote kilichofanywa nje ya wakati siku zote huwa kina maumivu, siku zote huwa kina gharama, kwa sababu kimefanywa nje ya wakati au kimekuja nje ya wakati, hakijaja kwa wakati sahihi. Na ndio maana kuna wakati fulani unaweza kulazimisha mambo yatokee. Hivi unajua Mungu anaweza akakupa au akayaachilia, lakini lazima utalipa gharama. Utaona kwenye Biblia inakuonyesha mifano kadha wa kadha. Wana wa Israeli walipoingia kwenye nchi ya ahadi, wakaanza kuinuka waamuzi wakiwaamua wana wa Israeli. Mwamuzi wa mwisho alikuwa ni Samueli, Na kipindi cha Samueli ndicho ambacho Israeli wakaingiwa na tamaa ndani yao, wakamwambia Samueli, tunaomba sisi utupe mfalme. Samueli akawaambia, tayari ndiye mnaye mfalme. Akasema ni sawa, tunajua tunaye mfalme, lakini tunamhitaji mfalme ambaye tunamuona, tumshike mikono, tuongee naye, tuzungumze naye, tuwe naye. Akamwambia hivi, sikiliza, huyo mnamhitaji sie. Samueli akajisikia vibaya. Nakumbuka Samueli alikuwa ni kiongozi wao, kwa akaona amekataliwa. Samueli akaenda mbele za Mungu akamwomba Bwana. Mungu, unajua alichomwambia, alimwambiaje? Akamwambia, sikiliza Samueli, hawajakukataa wewe, wamenikataa mimi. Samueli alikuwa anajisikia vibaya kwa sababu hawa watu wanahitaji mfalme, wakati yeye ni mwamuzi saa hiyo anaamua. Na kuna mahali kadhaa ambapo aliwasaidia, aliwaombea na Wafilisti wakatawanyika, ambao walikuwa wanakuja kuharibu maisha yao, lakini wakasema hapana, tunahitaji mfalme. Na Mungu alikuwa na agenda kimsingi ya kuwapa mfalme. Alikuwa na mpango, alikuwa na programu yake ya kumleta mfalme, lakini alikuwa na kumleta kwa wakati ulio sahihi, lakini wao wakawahi. Sasa nini kinachoendelea? Shetani yuko hivi. Shetani ana uwezo wa kujua nini ambacho kitatokea mbele yako. Ana uwezo wa kukileta leo, ana uwezo wa kuleta sasa hivi ili uanze kukidai kwa nguvu. Shetani huwa anaweza kufanya hivyo. Lengo lake ni kwamba uingie kwenye mgogoro na Mungu, maana kuna madhara lazima utayapata. Mungu akamwambia Samueli, nenda kawaambie hivi, mfalme wanaomtaka nitawapa, ila atakuwa mwiba kwao. Vijana wao watachukuliwa kwenda kulima mashamba, mifugo yao, ng'ombe zao na vinono vyao vitachukuliwa na mfalme. Kwa hiyo huyo ndio aina ya mfalme nitakayempa. Mungu akampa mfalme, akampa mfalme anaitwa Sauli, na taratibu zote zikafuatwa. Sauli akapakwa mafuta na Samueli akawa mfalme. Lakini ukisoma hiyo sura ya 8 kitabu cha Samueli wa kwanza, utasoma kwa wakati wako hiyo sura ya 8 yote, utaona ukisoma baadaye walipokuja kupewa huyo mfalme, huyo mfalme akawa mwiba kwao, akawa mchongoma kwao. Kwa nini? Amekuja kabla ya wakati. Wana wa Israeli wanasafiri, wanaenda nchi ya ahadi, wakatamani nyama. Biblia inasema Mungu akawapa na kile chakula kikawakondesha. Unapomwomba Mungu kitu ambacho sicho wakati, atakupa, kwa sababu Mungu anatoa, lakini huwa na uhakika kwamba kitaleta madhara kwako. Na haya ndiyo yaliyoko leo, madhara ambayo watu wanao. Kuna kitu unacho lakini huna raha nacho, hukifurahii tena, huenjoy tena, ila unacho. Kwa nini? Kimekuja kwa wakati usio sahihi. Na hii ndiyo maana yangu, kwa nini tumuombe Bwana aweke neno la wakati na la kufaa. Bwana Yesu asifiwe. Na ukimwomba anakupa. Anasema ombeni nanyi mtapewa, tafuteni nanyi mtaona, bisheni nanyi mtafunguliwa. Unapomwomba Mungu anakupa. Kwa hiyo liko neno la kufaa na la wakati. Kwa hiyo tumeona jinsi ambavyo kwamba kumbe neno linalonenwa wakati wa kufaa. Maana yake nini? Mungu aweke neno kwenye kinywa chako ili ulinene hilo neno kwa wakati unaofaa. Bwana Yesu asifiwe. Hebu turudi kwenye kitabu cha Isaya, kitabu cha Yeremia ile sura ya kwanza. Turudi kwenye kitabu cha Yeremia, andiko letu la msingi ambalo tumeanza nalo toka juzi. Yeremia ile sura ya kwanza. Yeremia sura ya kwanza kuanzia ule mstari wa 4 nisome tena. Nitasoma hadi ule mstari wa 8. Neno la Bwana likanijia kusema, kabla sijakuumba katika tumbo nalikujua, na kabla hujatoka tumboni nalikutakasa, nimekuita kuwa nabii wa mataifa. Haya ni maneno Mungu anazungumza na Yeremia.
Anamwambia Yeremia, haupo tu kwa bahati mbaya. Anamwambia Yeremia, kabla sijakuumba wewe nakujua, na kujua vizuri, na kujua kwa namna ambavyo nakujua, na hata kabla hujatoka tumboni nimekutakasa. Neno kutakaswa maana yake ni kutengwa, maana yake Mungu alishamtenga. Nikasema jana hivi, hakuna namna shetani ana uwezo wa kufuta kile ambacho Mungu amefanya kwenye maisha yako. Hakuna namna shetani ana uwezo wa kuondoa. Anachofanya, ana uwezo wa kuchelewesha tu, lakini hana uwezo wa kufuta, hana uwezo wa kumfuta Yeremia ambaye ameitwa, amechaguliwa hata kabla hajaumbwa. Hana namna ya kufuta. Yeremia atasimama tu, no matter Yeremia atapita kwenye wakati gani, mambo gani yatapita, vitu gani vitaendelea, lakini wakati wa Mungu unapofika lazima makusudi ya Mungu yatimie. Ndivyo ilivyokuwa kwa Sauli. Sauli tangu anaumbwa, Mungu alimtenga tangu tumboni kwa mama yake, maana yake alishachaguliwa tayari. Lakini tunaona Sauli alipoanza kuzaliwa, akaanza kukua, akaanza kulitesa kanisa. Lakini unajiuliza kitu gani kilikuwa kinaendelea? Maana yake shetani aliingilia kati, aliingilia mpango wa Mungu, aliingilia agenda ya Mungu, akifikiri kwamba atakwamisha kile ambacho Mungu amekusudia kwa ajili ya uumbaji wake. Lakini saa ilipofika, maandiko yanasema akiwa na mafaili yake anakwenda Dameski. Na nikwambie hivi, unaweza ukawa uko gesi unazini, alafu Mungu akakutokea. Unaweza ukawa wewe uko mahala unaiba, unavunja duka la mtu na Mungu akakutokea. Saa ikifika mahala popote ulipo, Mungu anakudai na Mungu anakuhitaji. Na niseme hivi, hata kama shetani leo amekupeleka mahala, amekutengeneza ukawa aina fulani, lakini saa yake Mungu inapofika anakuhitaji, kuna sauti utaisikia. Leo ninaamuru kwa jina la Yesu, ile sauti iliyosikika wakati wa Sauli isikike tena kwa ajili ya mtu mwingine aliyekusudiwa na Bwana kwa ajili ya majira haya, kwa ajili ya nyakati hizi, kwa ajili ya saa hii. Inawezekana yuko mtu mahala fulani anahitajika aje kwenye nyumba ya Injili inayobadilisha, lakini yuko mahala fulani mbali kule, hata haelewi nini kinachoendelea. Lakini sauti ile ile ambayo imesikika miaka iliyopita wakati Paulo anakwenda Dameski kuwakamata watu wa kanisa, nasema isikike tena kwa jina la Yesu. Sauti isikike tena kwa jina la Yesu. Inawezekana kuna ndugu yako mahala fulani, Mungu alishamchagua tangu tumboni kwa mama yake, lakini leo kuna vitu anafanya, kuna maisha yanaendelea. Nasema sauti ya Bwana aisikie kwa jina la Yesu. Sauti ya Bwana aisikie kwa jina la Yesu. Sauti ya Bwana aisikie kwa jina la Yesu. Yawezekana hata wewe kuna mahala umewekwa sehemu, lakini sauti ya Bwana leo uisikie. Anakuita, anasema ana haja nawe, anasema la kukutumia, anataka kusaidie. Maandiko yanasema neno la Bwana likamjia Yeremia. Uwe na uhakika Yeremia alikuwa mahala fulani, anaendelea na shughuli zake, anaendelea na utaratibu wake. Alikuwa hana agenda ya kumtumikia Bwana, alikuwa hana agenda ya kuwa nabii, alikuwa hana agenda ya kufanya majukumu ya kimungu, lakini inawezekana alikuwa na biashara yake. Nasema neno la Bwana likamfuata kwenye biashara yake. Ni 2023, neno la Bwana likufuate kwenye hali yako ile ile, kwenye majira yako yale yale, kwenye hali yako ile ile. Nasema kuna watu 2023 mtaachishwa vitu mnavyofanya kwa sababu liko neno. Neno la Bwana lina adhama, lina nguvu, laweza kuzalisha ayala, maana pasipo neno hakuna kilichofanyika. Kila unachoona duniani ni matokeo ya neno. Chochote unachoona, kiwe kibaya, kiwe kizuri, kiwe cha rohoni, kiwe cha mwilini, ni matokeo ya neno. Na Mungu akitaka neno lake analiachilia. Nasema Mungu alete neno lako. Nasema Mungu alete neno lililokufaa kwa wakati uliokusudiwa, neno lifaalo, neno ambalo litakujenga. Kuna neno ambalo unalihitaji likujenge. Kuna watu umekaa kushoto kushoto, umekaa upande upande, ni kwa sababu hujakutana mwamba, hujakutana na anayechonga, hujakutana na seremala. Seremala akitokea, na nikwambia, ana uwezo wa kulifanya gogo ambao halina sura likawa na sura. Nasema hivi, seremala akitokea anaweza kufanya mti ambao umekatwa porini na una magamba magamba ukatengeneza ukawa furniture. Nasema saa yako ifike ya kutengenezwa na Mata umetengenezwa kwa namna gani? Unajua shetani ana uwezo wa kumtengeneza mtu atakavyo yeye, akamwekea mavitu vitu atakayo yeye, akasema kwamba nimemkomesha. Biblia inasema kuna seremala anakuja, akija yeye furniture yoyote lazima itokee, gogo lolote lazima lichongwe, iwe ni mwamba lazima uchongwe. Nasema uchongeke 2022 kuelekea 23, nasema uchongeke, ndoa yako ichongeke, kazi yako ichongeke, wanao wachongeke, mumeo achongeke. Yawezekana una mume mkorofi, haeleweki hata kama ukimwambia chochote. Mimi nasema hivi, liko neno la kumchonga mumeo. Yawezekana na mtoto haelewi wala hajui chochote, liko neno la kumchonga binti yako, liko neno la kumchonga kijana wako. Nasema hilo neno litumwe kwako. Ulituma neno lake kuwachonga na kuwatengeneza kuwa vyombo vya kumfaa Bwana. Uwe chombo cha utoaji, uwe chombo cha kuhubiri, uwe chombo cha kuimba, uwe chombo cha kupiga zeze. Nasema uwe chombo cha kutoa, uwe chombo ambacho kinamfaa Bwana. Nani ajuaye? Kila mtu aliyoko hapa kuna portion yake. Sio wote hatuwezi kuwa wahubiri, wote hatuwezi kuwa waimbaji, wote hatuwezi kuwa wapiga piano, wote hatuwezi kuwa wapiga drums, hatuwezi kuwa wapiga zeze, lakini Mungu ana uwezo wa kukuchonga ukawa mpiga zeze. Anaweza kukuchonga. Alimchonga Daudi mwana wa Yese na akaanza kupiga piano mpaka akapata ajira kwenye nyumba ya kifalme. Unaona nyumba, unaona kupiga zeze kukampa nafasi ya kuingia ikulu. Nasema hivi, Bwana akutengeneze, Bwana akuchonge, Bwana akuandae kwa ajili ya mavuno makuu yajayo, kwa ajili ya baraka kubwa ijayo, kwa ajili ya ushindi mkubwa ujao. Hebu sema amen. Haleluya. Mungu anachonga na ana uwezo wa kuchonga. Sisi ni udongo katika mkono wa Mungu. Mungu ni mfinyanzi. Kama kuna mahala hapapo sawa, mwambie nitengeneze. Mimi nakwambia akiingia kazini atakutengeneza kwa namna ambavyo watu hawataelewa. Wanasema tulimzoea huyu ni nani tena imekuwaje? Mwambie nimetengenezwa. 2023 ni siku ya kutengenezwa, ni mwaka wa kutengenezwa, ni majira ya kutengenezwa, ni saa ya kutengenezwa, ni saa ya kuwekwa kwenye viwango Mungu alikusudia. Inawezekana shetani alikuwekea mavitu vitu, lakini Bwana anakwenda kuyaondoa kwa jina la Yesu. Tunahitaji neno la kufaa, neno la wakati na la kufaa. Neno hilo likifika lina uwezo wa kugeuza. Neno lina kawaida ya kubadilisha mtu. Neno lina kawaida ya kutengeneza mtu. Na ndio maana hii ni injili inayobadilisha. Maana yake nini? Liko neno la injili. Biblia inasema injili ni uwezo wa Mungu uletao wokovu kwa hao waaminio. Maana yake kuna nguvu ndani ya injili, na injili ni maneno ambayo Yesu alikuwa anayahubiri. Na ndio maana sasa lazima litokee neno ambalo litakutengeneza, litakubadilisha kwenye viwango vya kimbingu na kuondolewa matabutabu uliyowekewa. Hebu sema Yesu nitengeneze kwa jina la Yesu. Yesu akutengeneze. Nasema Yesu akutengeneze. Nasema Yesu akutengeneze. Pokea neno lako kwa jina la Yesu. Neno la Bwana likamjia Yeremia kusema. Sasa Yeremia alipotokewa au alipojiwa na neno la Bwana, alikuwa anaendelea na shughuli zake zingine tu za kila siku, lakini neno likatokea. Bwana Yesu asifiwe. Alikuwa hajui na alikuwa hajajiandaa wala hakuwa amejiweka, lakini neno la Bwana likamtokea likamwambia, nalikujua hata kabla hujaumbwa na kutakasa hata kabla hujatoka tumboni, nimekuita kuwa nabii wa mataifa. Sasa sikiliza Yeremia anachosema, ambacho hichi ndio udhaifu wetu sisi wanadamu. Sikiliza kile ambacho Yeremia anajibu, ule mstari wa 6. Ndipo niliposema unaona neno a. Ni kama vile unamwambia mtu asema a. Hivi hujaona wengine mpaka mimi? Mchungaji hajaona wengine mpaka mimi. Mimi naweza kweli? Hilo.
Neno maana yake ni kujishusha thamani, maana yake ni kujiona hufai, huqualify. Biblia inasema akasema, mimi ni mtoto, mimi ni mtoto. Mstari wa 7, lakini Bwana akamwambia, usiseme mimi ni mtoto. Bwana akamwambia nini? Usiseme mimi ni mtoto. Mwambie mwenzako, usiseme mimi ni mtoto. Usiseme mimi siwezi. Usiseme mimi sijui. Sema nayaweza mambo yote katika yeye anitiaye nguvu. Yuko anayetutia nguvu na yuko tayari kumtia nguvu yoyote ambaye yuko tayari kutiwa nguvu. Utiwe nguvu kwa jina la Yesu. Nasema utiwe ufahamu kwa jina la Yesu. Nasema utiwe maarifa kwa jina la Yesu. Nasema utiwe nguvu na uweza wa kusonga mbele kwa jina la Yesu. Akasema usiseme mimi ni mtoto. Usiseme mimi ni mtoto, maana utakwenda kwa kila mtu nitakaye kutuma kwake, nawe utasema lililo neno, utasema kila neno nitakalo kuamuru. Maana yake ni nini sentensi hii? Yaani maana yake anafika Yeremia mahali, anaweza kuwa ameambiwa nenda mahali na hajaambiwa cha kusema, ila anapofika wakati sahihi Mungu anaweka neno la kusema. Jana nikasema hivi, watu wengi huwa wamevunjishwa moyo au wamekata tamaa au wamejiona hawawezi kwa sababu hajaenda chuo cha theolojia. Kwenda chuo cha theolojia ni kuzuri, kwa maana ni formality ya ulimwengu kwamba lazima watu, kuna utaratibu umewekwa na taasisi au na mashirika au na mamlaka mbalimbali, ni sahihi. Lakini kuna watu wa aina mbili. Kuna mtu wa mwilini na kuna mtu wa rohoni. Mtu wa mwilini yule anang'ang'ana, niende nikasome theolojia, anatunza doctorate zake mule ndani na anakuja anaanza kuzitoa. Huyo ndio Mtume Paulo anasema hivi kwamba katika kuhubiri kwangu au katika neno langu hasijawahi kutoa neno lenye kushawishi akili za watu, bali lenye nguvu na dalili za Roho Mtakatifu. Maana yake kuna mtu wa nje anaweza kupreach na kuna mtu wa ndani ana uwezo wa kupreach. Kuna mtu wa nje ana uwezo wa kuomba, akapangilia statement vizuri kabisa, akaanza kuomba kwa utaratibu kabisa, mkasema wow, anajua kuomba. Lakini kuna mtu wa rohoni, yeye yaani ni mtu wa ndani ndio anaanza kutenda kazi. Kwa sasa kwenye ulimwengu tunaoishi leo, kwenye level ya kanisa, wanaotenda kazi ni watu wa mwilini, na ndiyo maana hakuna riziki. Mtu wa mwilini anashawishi nafsi tu, anashawishi akili tu. Unajisikia vizuri, unajisikia raha, unasema ise, yani nimegusika kweli, amezungumza vitu, lakini bado uko pale pale, hujasogeza mguu wala hujasogea mahala pote, uko pale pale. Jumapili unaenda tena kanisani, unabaki pale pale. Jumapili nyingine mwaka unakatika, hakuna ambacho umegeni hata kimoja. Lakini je, kwenye kanisa la mitume ilikuwa hivyo? Haikuwa hivyo. Kitu gani kimetokea leo kiasi ambacho watu tunakwenda kanisani ni kwa tunamsikia kana kwamba Mungu amezungumza, lakini hakuna vitu vinavyoendelea? Ni kwa sababu ile roho, kuna mtu ametumwa kutokea mbinguni, amepewa revelation kwa ajili ya mtu, kwa ajili ya taifa. Anapopasuka akaliachilia, na nikwambie kuna uponyaji unatokea. Hauhitaji kuwekewa mikono ili upone.
Kitambaa ili uponye, kwa sababu liko neno limeandikwa, ulituma neno lake huwaponya. Liko neno likija linaangalia, maandiko yanasema neno la Bwana li hai tena lina nguvu, lina makali kuliko upanga ukatao kuwili, halafu linachoma, halafu kuzigawanya. Yaani likiingia mahali linachoma, linaanza kupekenyua pekenyua. Kama kuna kansa inaweka pembeni, kama kuna ukimwi inaweka pembeni, kama kuna vitu vya kutengeneza anaweka pembeni, alafu uzima unaingia. Maandiko yanasema neno ndiyo litialo uzima. Maneno pia ni roho tena ni uzima. Lazima turudi kwenye asili na mahala Mungu anapotaka twende kwa jina la Yesu, ndio tutaanza kuona vitu vya tofauti. Kwa hiyo unapoenda kwenye theolojia sio mbaya, ila unapata maarifa kwa mtu wa ndani. Mtu wa nje, mtu wa ndani hahitaji theolojia. Mtu wa ndani anajitegemea, ni pati ya kitu ambacho kinajitegemea. Akiinuka mtu wa ndani, kuna vitu ana uwezo wa kufanya mpaka watu wakamshangaa, wakaanza kuuliza huyu ni nani? Unamuona Petro, mtu wa ndani amenyanyuka. Petro anapopita kivuli chake kinaanza kuponya. Unamuona Paulo, mtu wa ndani ameinuka, enda chifu na mikono yake ikatendeka miujiza ya kupita kawaida. Kwa nini mtu wa ndani ameinuka? Bwana Yesu asifiwe. Sasa mtu wa ndani, kuna neno likiachiliwa la wakati na saa, ni kama ametiwa chachu, kwa sababu maandiko yanasema chachu kidogo huchachua donge zima. Tumekosa chachu ya kiroho ya kuchachua donge, ndicho ambacho kimetufanya tuwepo hapa. Ila wewe unaweza kusema hivi, ni maombi tu ya kawaida, nishaombaga hayo sana. Na ndio maana hata kuja kwenye maombi huwezi kuja, hata kufunga huwezi kufunga. Kwa nini? Umezoea. Mungu hazoeleki. Nikwambie, usimzoee Mungu. Ukimzoea Mungu utabaki kama jinsi ulivyo, utabaki pale pale ulipo. Wenzako watatoboa mwamba, wewe hutatoboa mwamba, alafu utaanza kuongea maneno kinyume na wenzako, kwa sababu wakati wenzako wanatoboa mwamba, wewe ulikuwa unasosola. Wenzako wanatoboa mwamba, wewe ulikuwa kazini. Wakati wanatoboa mwamba, wewe ulikuwa nyumbani, lakini wenzako wakaanza kwenda. Mungu unajua ni mwaminifu sana, alafu unajua Mungu huwa hana upendeleo, lakini pia Mungu huwa ana uwezo wa kuinua baadhi ya watu wakapenya, wakaangusha ukuta, alafu wengine wakavuka pale. Mimi nawe nikwambie hivi, natamani kuwa ndiye mtoboa ukuta ili wengine wapite kwa jina la Yesu. Sihitaji nitobolee ukuta alafu mimi nipite, hapana. Nahitaji kutoboa, maana akili ipo, nguvu ipo, uwezo upo, lazima nitoboe ukuta. Na ndio maana Mungu anapozungumza kwa habari ya mambo ya msingi, huwa mimi niko tayari kuacha kila kitu na kufanya biashara hiyo, kwa sababu najua nikitoboa wamevuka 10,000. Nani ajuae? Wewe ndiye ambaye unatakiwa utengeneze njia kwa ajili ya ukoo wako. Nani ajuae? Alafu umetembea. Biblia inasema Mungu akamwambia Musa, chagua viongozi wa kabila 12 wakaipeleleze nchi. Kila mmoja akaenda kama kiongozi wa kabila lake. Sasa makabila 10 viongozi wao wakawaleta damu. Walichaguliwa 12, ila wale 10 wakawaangusha makabila yao, ila wawili wakasema tuko tayari kufa kwa ajili ya taifa na kwa ajili ya kabila. Wakainuka kidedea. Kwa nini? Walikuwa tayari. Lazima upambane kwa ajili ya watu wako. Usipopambana wewe kwa ajili ya watu wako hawatavuka, na iko siku utadaiwa.
Kuna siku utadaiwa kwamba wewe ulinijua mimi lakini ukazembea. Mabaya haya yametokea kwa sababu ya wewe kuzembea. Mungu anasema nilikuwa tayari kuokoa ukoo wako, kuokoa familia yako, kuokoa watu wako, ila wewe ndiye ambaye umenifanya nishindwe kufanya hivi. Tunaposimama tunasimama kwa ajili ya watu wetu walio nyuma. Maana yake si Mungu ametutanguliza mbele. Kwa nini Mungu amekuokoa wewe? Amekuokoa sio uende mbinguni, ingawa sawa kwenda mbinguni lipo tu. Hivi mimi nikwambie jambo ambalo ajabu sana, utakuja kushangaa baadaye. Hivi unajua hakuna ambaye ataenda kuzimu. Jehanamu ya moto hakuna atakaye. Si kama unaelewa hivi. Hilo neno gumu sana kusema hivi, lakini hutaelewa sasa hivi, lakini kuna mahala wewe litunze. Kama unadai wewe liandike. Biblia inasema hivi, moto wa jehanamu amewekewa shetani na malaika zake. Mungu sio mtu hata aseme uongo. Najua kinachokusumbua, unasema hivi, kuna waliokufa hawajamjua Kristo na kuingia mbinguni ni kumwamini Kristo. Nakubaliana wewe, lakini kuna mlango wa neema. Nikupe evidence. Wakati Yesu anakufa msalabani, ukisoma kwenye kitabu cha waraka wa kwanza wa Petro ile sura ya 3 mstari wa 18 hadi mstari wa 19, maandiko yanasema mwili wake ukauawa, roho yake ikahuishwa, ambayo kwa hiyo aliwaendea roho walio kifungoni, waliokufa zamani zile wakati wa Nuhu na wakati wale ambao hawakuitii amri ya Bwana, sheria ya Bwana, akaenda kuwatoa kule. Kuzimu ikabaki empty. Kwa sababu mpaka sasa hivi hakuna aliyetupa jehanamu ya moto. Mwenye mandate ya kumtupa mtu jehanamu ya moto ni Yesu. Sasa nikuulize swali. Nikuulize swali. Sabina, wewe ni meneja mikopo, na mikopo wewe ndio unaidhinisha nani apate nani asipate, ndio? Wewe unaidhinisha nani apate nani asipate. Na alileta fedha zake, anasema hivi, hizi fedha ni kwa ajili ya kuwasaidia wananchi walio na hali ngumu, ambao wanahitaji angalau kuinua kiwango chao cha kipato. Anakuja mtu ndugu yako umezaliwa naye, anakwambia anti, mambo fanye fanye mambo, utafanya utafanya, nakuuliza utafanya? Eti mamangu utafanya? Yaani kabisa mwanao anakuja anasema mama, nikasema uisha zako, hii ni kazi ya umma. Kazi ya umma. Kuna watu wanapenyeshwa kule, mtu amekaa mahala fulani. Kama kuna kwa mfano, utaona kama ushakupeleka mtoto jeshini, jeshini, jeshini. Ukumbuke kuna watoto wa vigogo ambao ikitangazwa posti ya kwenda jeshini lazima waweke watoto wao, wa ndugu zao, mtoto wa mkubwa, wa mjomba. Wewe kapuku, wewe ambaye yani huna mbele wala huna nyuma mpaka uje uipate ile nafasi. Hey, ndugu yangu umechemsha kuvaa mno, si vipo? Sasa mhukumu ni Yesu. Wewe unahisi nini atakachofanya? Na alikufa msalabani kwa ajili ya wanadamu, na anajua shetani amecheza faulu kwa kwenda kumdanganya Adamu na Hawa. Na dhambi zote zinazoendelea duniani sio mwanadamu anafanya kwa kutaka, ziko roho ambazo zinamcontrol mtu mpaka afanye asiyofaa. Ukimwona mtu analewa mlevi, sio anapenda, yuko kifungoni. Nani kamfunga? Shetani. Na amemfunga kwa kumwonea. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo kuzimu au jehanamu ya moto hataingia mwanadamu. Sasa wewe kaa tu waze, unajua mimi nimeokoka niende mbinguni. Kuna watu wataingia mbinguni Wameokoka leo na parapanda inalia leo na wanaingia mbinguni, kwa sababu iko neema. Sasa nini kitakachoendelea? Nitakwambia siku nyingine nini kitakachoendelea. Kwa nini nasema kwamba ni kweli kuna watu wamekufa dhambini? Ni kweli mpaka sasa hivi tangu Yesu amefufuka mpaka leo kuna maelfu na maelfu na maelfu na maelfu watu wamekufa bila kumjua Bwana. Je, hao wataingia jehanamu ya moto? Na wakati kuna wengine hawajawahi kusikia gospel kabisa. Kuna ambao wamezaliwa kwenye empire ambazo huruhusiwi kubeba Biblia, huruhusiwi kusema Yesu ni Bwana. Ukisema kichwa hauna. Hao waende jehanamu wao. Wanakosa gani? Walikuwa wanataka ila wamekosa. Maandiko yasema waokokeje wasipohubiriwa? Hakuna aliyowahubiria. Kwa nini? Hakuna uwezekano wa kupenya na Biblia na ukasema Yesu ni Bwana, na wanakufa wengi. Hivi unafikiri Yesu ni mjinga kiasi hicho? Ila kuna saa Mungu ataachilia uwezo wake, hata wale ambao wameshakufa na wameshanyakwa kuzimu watarudi, watafufuliwa, ili kwamba wasikie gospel, kwa sababu lazima wasikie Injili. Na mtu aliyetoka kule akaja hapa ameonja kibango, hata kama ungemwambia Yesu ni Bwana anaokoka mwenyewe. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Kwa hiyo unaweza kuona jinsi ambavyo kwamba umeokoka wewe, sio tu uende mbinguni, lakini kuna kitu cha kufanya, na huwezi kufanya hicho kitu mpaka yeye amekusaidia ufanye. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo tunamuona Yeremia anaambiwa, nitaweka neno langu kwenye kinywa chako, maanake wakati unaofaa. Ila ametumwa lakini hana neno. Mungu anaweka neno kwa wakati ule. Maandiko yanasema mtakapoitwa katika baraza msijiulize ulize jinsi mtakavyojibu, maana saa ile ile Mungu atawapa cha kusema. Maanake ataweka neno la kusema. Na ndio maana maombi yangu, hata kama umewekwa mahala na kuna mtu anakuonea, lakini kuna mtu anakusikiliza wewe useme nini, Mungu aweke neno kwenye kinywa chako, na hilo neno lizidi maneno ya adui zako, hilo neno lizidi uzushi walioutangaza, hilo neno lizidi kipimo na kiwango cha uharibifu ulioachiliwa juu yako. Hivi unajua neno huwa linashindwa na neno. Neno huwa linashindwa na neno. Ndiyo maana unapoenda mahakamani unasikilizwa. Una uwezo kabisa ukawa umekosea, ile ukanyoosha maelezo, hakimu akakuelewa na ukapata ushindi juu ya kesi hiyo ambayo kesi hiyo umeshtakiwa, kwa sababu umejua namna ya kujieleza. Na ndiyo maana wako mawakili. Kazi ya wakili ni kutafasiri sheria, na sisi tunaye wakili anaitwa Yesu Kristo. Anaweza kuweka maneno kwenye kinywa chako na ukaanza kuzungumza vitu ambavyo adui yako hajai kuwaza wala hajai kufikiri. Nasema 2023 Mungu aweke maneno kwenye kinywa chako ambazo adui zako hawajai kuwaza, hawajai kuona kwamba wala kutamka namna hiyo. Sikiliza, ukisoma kwenye kitabu cha Matendo ya Mitume, Matendo ya Mitume ile sura ya 6 na ya 7, utaona kuna mtu pale anaitwa Stefano. Stefano wakambana kwenye kona. Ukisoma utafurahi sana hiyo Matendo, sina muda wa kuisoma, lakini utaisoma kwa wakati wako, sura ya 6, sura ya 7 mpaka sura ya 8. Utamuona Stefano, neno likaanza kupangwa kwenye kinywa chake, akaanza kudownload, akasummarize Biblia ndani ya masaa machache, akasummarize kuanzia Musa mpaka Yesu Kristo ndani ya masaa machache. Wewe huwezi kuisoma Biblia kwa saa moja, lakini mwenzako aliweza kuisummarize Biblia kwa saa moja, na maandiko yasema hawakuweza kushindana na ile hekima aliyoitoa nani? Stefano.
Wakampiga mawe akafa, lakini wakamshinda kwa sababu alikuwa mwenda kwa wanamhoji, wanamuuliza, hebu tuelezee wewe unaongea Yesu amefufuka, wewe ni nani? Hebu tuelezee, hebu tupe uhakika wa mambo haya wakati Torati inaongea hivi. Akasema sikilizeni, hamjui. Akaanza kudownload mpaka wakasema hatuwezi tena. Biblia inasema wakamsagia meno, wakauma meno, wakaona tumuue tu kwa sababu akiendelea atatudhalilisha. Walikuwepo walimu wa sheria pale, wamesoma Torati ya Musa, lakini hawajui kinachoendelea. Lakini mwanaume mzee mzima amejaa neno na akaenda kusoma hizo. Ndivyo ambao wanaomba kwa jina la Yesu. Yawezekana kuna wazee kwenye ukoo wako ambao wanakupinga usifanikiwe, na ni kwa sababu wao wameshindwa kuwaweza, na kwa sababu huna neno la kuwashinda. Wana neno juu yako, wana neno zaidi yako, lakini Bwana aweke maneno ambayo yatazidi maneno yao, aweke neno ambalo litazidi kiwango chao, aweke neno ambalo litazidi mamlaka yao, maana neno lako litafanya yasiyowezekana. Hebu sema kwa jina la Yesu. Funika macho yako, sema kwa sauti, kwa jina la Yesu. Bwana Yesu, weka neno la wakati na kufaa kwenye kinywa changu, ili kwamba yale maneno yote yaliyosimamishwa kwenye maisha yangu, kwenye ulimwengu wa roho na kwenye ulimwengu wa mwili, niyavuke kwa damu ya Yesu. Kwa maana imeandikwa, hakuna mtu anayeweza kulizidi neno langu, kama vile Eliya alipotamka kwa ajili ya mbingu na nchi, mvua isinyeshe ila kwa neno langu. Leo ninaomba Bwana, ikiwa kuna mchawi yeyote, mshirikina yeyote amezuia hatua zangu kwa kuweka neno lake, amezuia ukuaji wangu kwa kuweka neno lake, amezuia kwa kuweka neno lake, amezuia hatua zangu, amezuia maisha yangu. Leo naomba Bwana, weka neno lenye ukubwa kuliko lake, weka neno lenye ujazo kuliko wake, weka neno lenye kina kirefu kuliko chake, weka neno lenye mapana makubwa kuliko lake, weka neno lenye ujazo, lenye uweza, lenye nuru, lenye nguvu kuliko maneno yao, kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu. Maneno yote niliyotamkiwa 2022 tangu Januari, maneno yote niliyotamkiwa tangu tumboni, maneno yote niliyotamkiwa tangu 2017, tangu 2005, tangu 2006, tangu 2007, tangu 2008, tangu 2009, tangu 2010, tangu 2011, maneno yote niliyotamkiwa leo naamuru yakose nguvu, yakose uhalali, yakose uhalali, yakose uhalali, yakose uhalali. Maneno yote niliyotamkiwa 2012, maneno yote niliyotamkiwa 2013, maneno yote niliyotamkiwa 2014, maneno yote yaliyotamkwa 2016, 17, 18, 19, 2020, maneno yaliyotamkiwa 2021 na 22 yakose kibali, yakose nguvu, yakose uweza, yakose power. Makina chake naamuru kiwe kidogo, marefu yake yawe mafupi kwa damu ya Yesu, na mapana yake yasinyae kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu. Badilisha, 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 badilisha. Tamka maneno kwa kinywa chako. Rabo shata, elia mashata, era shata, elia manama mama, rabo shata baba. Maneno yaliyotamkiwa kwa waganga wa kienyeji katika jina la Yesu, hebu yabatilishe sasa kwa damu ya Yesu. Liko neno la Bwana saa hii, yuko mkuu kuliko wao saa hii, yuko mwenye nguvu kuliko wao saa hii, kwa damu ya Yesu Kristo, kwa jina la Yesu nafuta haya maneno katika jina la Yesu. Yakose kibali mwaka 2023, yakose kibali mwaka 2022, yakose kibali kwa damu ya mwana-kondoo, yakose kibali mwezi huu wa 12 yakose kibali kwa jina la Yesu. Maneno ya hasara waliotamka, maneno ya magonjwa, maneno ya laana, maneno ya mikosi, maneno ya mikosi waliotamka juu yangu yakose kibali, yakose uweza, yakose nguvu, yakose kuendelea kwa damu ya Yesu Kristo. Robo shatarama, robo shakapa, eriamataraba. Mungu aweke neno kwenye kinywa chako, uombe sawasawa na anavyokuelekeza, unene lile neno ambao ameweka kwenye kinywa chako. Mungu akamwambia Yeremia, nitaweka neno langu kinywani mwako, wewe utakwenda kwa kila mtu nitakayekutuma kwake. Sasa hii Bwana amekutuma juu ya wazee, wazee wa ukoko, wazee wa ukoo. Bwana amekutuma leo juu ya wachawi, juu ya waganga, washirikina, wasoma nyota, wasioipenda kesho yako, wasiopenda amani yako, wasiopenda uinuke, wasiopenda ufanikiwe, wasiopenda uzae, wasiopenda uolewe, wasiopenda pale kijijini, pale mtaani, katika jina Yesu. Leo natamka maneno niliyotamkiwa pale kijijini kwetu, kwenye mtaa wetu, kwenye nyumba yetu, na amuru kuanzia sasa yakose kibali, yakose kibali, yakose kibali, yakose kibali. Maneno ambayo nimetamkiwa tangu tumboni kwa mama yangu, maneno ambayo nimetamkiwa siku nazaliwa, yakose kibali, yakose kibali, yakose kibali, yakose kibali kwa damu ya Yesu Kristo. Robo shatarababa rakapashataraba herakapayamandoroboshata herakapayamandere shataraba eriamandaramakana mandorobo shataraba. Yakose kibali, yakose kibali, yakose kibali. Endelea kuzungumza, endelea kuzungumza na Bwana. Roho Mtakatifu yuko mahali hapa, endelea kuzungumza, endelea kuzungumza, endelea kuzungumza, endelea kuzungumza. Yakose kibali, yakose kibali hayo maneno, yakose kibali hayo maneno, maneno ya waganga yakose kibali, maneno ya wachawi yakose kibali, maneno ya makuhani wa giza yakose kibali, maneno ya joka yakose kibali. Wamesema utazaa kwa operation, hilo nayo likose kibali. Kwa damu ya mwana kondoo wamesema hutavuka 2023, yakose kibali. Wamesema hutafaulu, nasema yakose kibali, yakose kibali, yakose kibali. Wamesema hutajenga nyumba, yakose kibali. Hayo maneno yameseka paa. Wamesema hutazaa, wamesema hutazaa, wamesema hutazaa, yakose kibali. Wamesema hautamtumikia Bwana, wamesema hautaitumikia shauri, wamesema hautakuwa yule Mungu aliyemtegemea, Mungu aliyemkusudia. Yakose kibali, yakose kibali, yakose kibali, yakose kibali, yakose kibali, yakose kibali, yakose kibali. Na ipaza sauti kwenye ulimwengu wa roho, neno lako liwe na mapana, neno lako liwe na kina kirefu, neno lako liwe na kijana ujazo, neno lako liwe na kimo kubwa, neno lako lizidi maneno yao. Ramashata eriamatara baba rakapaya mandawa. Zungumza, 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 fungua kinywa chako, fungua kinywa chako, anza kuzungumza, anza kuzungumza, anza kuzungumza, anza kuzungumza, anza kuzungumza. Yakose kibali. Leo ni siku ya maneno waliokutamkia yakose kibali, yakose, yakose, yakose nguo. Na yavua nguo, na yavua nguo, na yavua nguo, na yavua miili, na yavua miili, na yavua uhalisia. Hebu vua, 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 vua hayo maneno sasa. Yamevalisha uhalisia, yamevalisha mwili. Imeandikwa neno akavaa mwili, neno akavaa mwili, neno akavaa mwili, akakaa kwetu. Kavaa sasa, awe uchi, awe uchi, awe uchi, awe uchi. Huyo neno aliyetamkwa juu yako akawa kitu, akawa kansa, akawa ukimwi, akawa magonjwa ya kushindwa, akawa roho ya kushindwa, akawa roho ya magonjwa. Nasema awe uchi, awe uchi, awe uchi, awe ukiwa, awe utupu, awe utupu, awe utupu, awe utupu, akose mifupa, akose misuli, akose nyama, akose hewa, akose damu, akose uhai. Rabo shata, ramataraba, eriamateria matarababa. Ikamandara masheteriaba, erokoporia matarababa, erakapaya mandara mama. Usiwe na mvivu, usiwe mvivu. Wewe tamka, tamka, kuna mifupa inaondolewa. Kumbuka maandiko yanasema kwenye kitabu kile cha Ezekieli ile sura ya 37 kuanzia mstari wa kwanza, utamwona Mungu akamtoa Yeremia akampeleka kwenye bonde limejaa mifupa mikavu, na ndipo Mungu akamwambia tabiri. Maanake Mungu akamwambia sema neno, akamwambia sema neno, akamwambia sema neno juu ya mifupa Aliposema neno, mifupa ikasogeleana, mifupa ikaunganika, mifupa ikaunganishwa, na ngozi ikatokea, misuli ikatokea, nyama zikatokea, na pumzi ikaja, likasimama jeshi kubwa la watu. Raboshata, maneno yako yana uwezo ya kuwadhoofisha waliokuwa miili, waliokuwa miili, waliokuwa miili, waliokuwa miili, waliovaa miili, waliovaa kitu, waliovaa umbo. Leo naharibu maumbo ya maneno, maumbo ya maneno, maumbo ya maneno, maumbo ya maneno. Naharibu umbo, naharibu umbo, naharibu umbo kwa damu ya Yesu. Naharibu umbo, sitakufa maskini. Naharibu umbo, sitakufa hohehahe. Naharibu umbo katika jina la Yesu, sitakufa aliyechoka. Naharibu umbo kwa damu ya Yesu Kristo, kwa damu ya Yesu Kristo. Rabo shata baba, rabo shata baba, eria mandana masheteria, eria mandana mama mama mama, rakapa ya mandorobo, eria materia materia mama mama, rababa sheteria baba. Haribu maumbo yao, haribu maumbo yao, haribu umbo lao kwa damu ya mwana-kondoo. Wewe ni kiwanda, wewe ni kiwanda. Tamka, kinywa chako ni kiwanda. Tamka, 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 tamka. Roho Mtakatifu yupo kwa ajili ya kulithibitisha neno lako. Rabo shanda na mama mama, rababa sheteria mama mama mama. Rekamandere basheteria baba, ramana masheteria mama mama, rakapa ya mandara mama, eria makapa ya mandorobo, eria mashatara mama mama, rakapa ya mandorobo shatara. Rekapa ya mandorobo shatara baba, rakapa ya mandorobo, eria makapa ya materia mama mama mama, rakapa ya mandere baba, rakapa ya mandorobo kopo shatara, rakapa ramandere bebe, rakapa ya mandorobo. Tamka, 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 tamka. Wewe ni kiwanda, wewe ni kiwanda leo cha kubomoa mashauri ya giza. Wewe ni kiwanda leo cha kubomoa mipango ya kichawi, mipango ya adui zako, mipango ya adui zako waliopanga sirini, waliozungumza kwenye mchanga wa kitanda. Kuna maneno yamezungumzwa porini, kuna maneno yamezungumzwa za njia panda, kuna maneno yamezungumzwa kwenye vyumba vya kulala. Leo nayafuata hayo maneno, ninayavua mwili, nayavua nguo, nayavua nguo, nayaondolea mwili, nayaondolea mishipa, nayaondolea misuli, nayaondolea kwa damu ya Yesu, nawaondolea misuli, naondolea mishipa, naondoa mishipa, naondoa mishipa yao, naondoa nyama zao, naondoa nyama zao, naondoa mifupa yao, natenganisha, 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 natenganisha. Rekapayerere, rakapayamandorobo, eriamakapayababa, eriamandorobo sheteria baba, erakapayamandaba, erakaparamamamama, erabatorama sheteria baba, eriamandorobo shakapaba. Tenganisha, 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 tenganisha. Erakapayamama, maneno yako yanafanya kazi. Wewe tamka, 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 tamka. Neno lako sio lako mwenyewe, bali Bwana ameweka neno kwenye kinywa chako. Bwana ameweka neno kwenye kinywa chako, maana yeye ni mwaminifu na wa haki. Amesema mtakapoitwa katika baraza msijiulize ulize jinsi mtakavyojibu. Tumeitwa kwenye baraza la Mungu, tumeitwa kwenye kikao na Mungu, tupo kikaoni hapa, tupo kikaoni hapa. Mungu anaweka neno kwenye kinywa chako, Mungu anaweka neno kwenye kinywa chako, mfalme anaweka neno kwenye kinywa chako. Erabotana mandoro, erakapaya mandoro, eramateria mama mama, erokopoya mandere baba, erakapaya mandoro. Wewe zungumza, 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 usichoke kuzungumza. Tamka maneno, tamka maneno, tamka maneno, tamka maneno, tamka maneno. Ikiwezekana kama umejazwa Roho Mtakatifu, nena kwa lugha, nena kwa lugha, nena kwa lugha. Tamka lugha ya mbinguni, tamka lugha ya rohoni, tamka roho, lugha, lugha, lugha. Rekapayelele, eramandere mandoro, erakapaya mandoro, erakapaya mandoro, ikapaya mandoro makapa mene mene tekela peresi. Hiyo ilikuwa ni lugha ya rohoni, lakini ilikuwa na tafasiri yake. Ndipo mfalme alipokuwa anakunywa divai, kikatokea kiganja kikaandika kwa lugha ya rohoni, mene mene tekeli na peresi, na ndipo Danieli akatafasiri. Yuko Roho Mtakatifu anayetafasiri maneno unayotamka kwa kunena kwa lugha, kwa kunena kwa lugha. Wewe nena kwa lugha, yuko Roho Mtakatifu anatafasiri. Aliyempa neema, aliyempa neema Danieli akatafasiri maneno yaliyoandikwa kwenye kiganja, yaliyoandikwa kwenye ukuta na kile kiganja, mene mene tekeli na peresi. Ramotaraba ramandere baba baba, rababa shataraba Mtamkie mfalme, mtamkie mfalme, mene mene tekeli na peresi, watamkie waganga mene mene na peresi, watamkie wachawi mene mene na peresi, watamkie, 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 watamkie waliokutabisha, waliokutabisha 2022, waliokutabisha wasikutabishe tena 2023, wasikutabishe tena. Erakapaya manderere Eriamanda mama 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 erakapayara erokopoyamanderere erakapayamanderere shataraba erakapayabaraba erokopoyamandarababa erakapayaradababa erokopoyamanderababa erababasheteyamanderere. Tamka, tamka lugha, nena kwa lugha, nena kwa lugha. Erakapayamandoro erakapayamandororo erikapayaragara periamandororo shakapa. Nayavua nguo, nayavua nguo maneno yao, nayondolea mishipa, nayondolea akili, nayondolea sauti, nayondolea uhai, nayondolea uhai maneno yao walionitamkia 2022, walionitamkia 2021, walionitamkia 2020, walionitamkia 2019, walionitamkia 2018, walionitamkia 2017, walionitamkia 2016, 2015, 2014, 2013, 2012, 2011, walionitamkia, walionitamkia 2010, walionitamkia 2009, walionitamkia 2018, walionitamkia 2007, 2006, 2006, 2005, 2004, 2003, 2004, 2003, 2002, 2001, walionitamkia 2000, walionitamkia 1990, 1999, 1998, 1997, 1996, 1995, walionitamkia, nayaondolea nguo, nayaondolea uwezo, nayaondolea uhai, walionitamkia 2000, 2009, eraboshatarababa eramandaramamamama, walionitamkia 1900, erakaparababa, 1903, 1902, 1901, walionitamkia kwa jina la Yesu, nayaondolea mwili kwa jina la Yesu, walionitamkia 2000, 1990, raboshataraba, walionitamkia 1989 na 87 na 88 na 86 na 85 na 83 na 84 na 83 na 81 na 80, walionitamkia nayafuta, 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 walionitamkia kabla sijazaliwa, nilipotungwa mimba, nayafuta, nayafuta, nayaondolea mwili, nayaondolea mwili, nayaondolea mwili. Rekapayamandoro eramana mama rekapayamandoro shataraba teriamandoro shatarababa eramateria mama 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 erabo rakapayamandoro. Nayafuta, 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 naondoa misuli yao, naondoa mishipa yao, naondoa mishipa yao katika jina la Yesu. Naondoa skeletoni zao kwa damu ya mwanakondoo, na sagasaga wawe makapi, na sagasaga, na sagasaga, umbo lao lisiwepo. Erabo shatara mama mama eriamandorobo shatara mama eriamandorobo sheteria mama mama eriamandere masheteria mama mama erakapayamandorobo shataraba eriamandorobo shatara mama mama eriabaramandorobo sheteria mama mama eriamandaramanderia mama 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 erakapayere eramandorobo shatara mama mama eramandorobo shatara mama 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 eriamandorobo shatara mama mama mama. Katika jina la Yesu, katika jina la Yesu, endelea kunena, endelea kunena, endelea kunena, endelea kunena, endelea kuzungumza, endelea kuzungumza, endelea kuzungumza. Narudi kwenye tumbo la mama yangu, narudi kwenye tumbo la mama yangu, narudi kwenye tumbo la mama yangu katika jina la Yesu. Siku ambayo baba yangu na mama yangu wamekaa wakapanga mimi nizaliwe, ikiwa kuna kuotea kwa aina yoyote.
Maneno niliyotamkiwa na wakilakapa na wakubwa wangu, yaliyokuwa na hila ndani yake, yaliyokuwa na hila ndani yake, yaliyokuwa na hila ndani yake, nayabatilisha kwa damu ya mwana-kondoo. Ikapa ya mandoro, viapo nilivyoapishwa, viapo nilivyoapishwa, viapo nilivyoapa, rikapoya mandoro ya mama mama, vikose kibali juu yangu, vikose kibali juu yangu, viapo vya kichawi, viapo vya uharibifu, vikose kibali, vikose kibali, vikose nguo, vikose misuli, vikose nguvu, vikose nguvu, vikose nguvu. Ekapara batoria mandororo, eria mama mama sheteria mandororo, eria manderia mama mama mama, eria manderia materia mama mama mama, era kapaya mandororo, eria manderia materia mama mama mama, eria matorobo shatara mama mama, rekapaya mandororo kotorema. Leo napokea neno, napokea neno, napokea neno, napokea neno, napokea neno. Rekapaya mandororo, rekapaya mandororo. Napokea neno leo, napokea neno leo, napokea, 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 napokea neno la ushindi, napokea neno la kunihuisha, napokea neno la uzima, napokea neno la uzima, napokea neno la kunipigisha hatua, napokea neno la kunipigisha hatua, neno la 2023, napokea neno, napokea neno. Rakapaya mandororo, maana imeandikwa, pasipo ushauri mipango huvunjika, pasipo ushauri mipango huvunjika, lakini kwa mashauri mambo huthibitika. Rakamandorobakapa, nikathibitike 2023, nikathibitike. Huduma hii ya injili inayobadilisha ikathibitike 2023. Rekapayamandorobo heri ya mandala mama, biashara ya mama huyu, biashara ya dada huyu ikathibitike 2023. Rekapaya baraba rababashatarababa, maana imeandikwa pasipo ushauri mipango huvunjika. Rekapaya mandororo rakamandoro mosheteria mama mama yeria mandoro boko moshataraba, ila kwa mashauri maneno huthibitika. Sante Bwana. Rakapa ya mandororo, rakapa ya mandororo. Napokea, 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 napokea kibali chako, napokea uzima bure, napokea, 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 napokea kibali chako, napokea uponyaji bure, napokea baraka zako, napokea amani yako, napokea.
Vinakamilika. Akisema vyote vinakamilika. Akisema vyote vinakamilika. Akisema vyote vinakamilika. Vianze kukamilika. Vile ambavyo havikukamilika 2022 vianze kukamilika. Vile ambavyo havikukamilika Januari, Disemba hii vianze kukamilika. Vile ambavyo havikamilika mwezi wa pili, mwezi wa 12 huu vianze kukamilika. Vikamilike, vikamilike. Haleluya, haleluya. Pigie Bwana Yesu makofi.
Una nguvu, Yesu, una nguvu, ukisema vinakamilika. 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 Una nguvu, Yesu, una nguvu, Yesu, Yesu, una nguvu, ukisema vinakamilika.
Yesu una nguvu, ukisema.
Vinakamilika.
Amen. Naomba ukae. Tuishie hapo kwa leo. Kesho tutaendelea tena. Shika sadaka yako tumtolee Bwana.